Kwa majina naitwa Ida Luhanga, ni mkurugenzi wa taasisi ya Premature Babies Organization. Kuelekea siku ya mtoto njiti duniani tarehe 17 mwezi wa 11, Premature Babies Organization tumeanza mkakati wa kutoa awareness kwa jamii kuhusiana na watoto njiti, na kwa leo tumejipanga kutembelea hospitali tatu, Temeke, Amana na Muhimbili, na kugawa kangaroo mother bags zaidi ya 100 pamoja na diaper za watoto, mafuta ya nazi, nguo za watoto kwa wamama waliojifungua watoto njiti, na pia kuwapa elimu ya jinsi ya kulea hawa watoto baada ya kutoka hapa hospitali, kwa sababu kuna maisha baada ya mama kutoka hapa hospitali.
Tumeona umetembelea baadhi ya wodi ambayo inalea watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda. Tuambie uzoefu wako. Tunafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa mama ambao wamelea watoto njiti. Natamani kufahamu kile ambacho umekishuhudia mle ndani, ni kipi hasa ambacho umekiona kama mzazi la kukiachana na mkurugenzi?
Nimeona watoto bado ni wadogo na wanaendelea kupata uangalizi, na naishukuru hospitali ya Temeke, naona wamejipanga vizuri. Wana wodi ya watoto ambao bado wanahitaji uangalizi maalum sana, na wana wodi ya mama ambaye ana kangaroo, kwa hiyo itawasaidia hata kwa wamama, na wamefurahia pia zawadi ambazo tumewakabidhi.
Nahitaji sasa utupe uzoefu kama mbali na wewe ni mkurugenzi ambaye tayari ulishapitia huko ambako wakina mama wanapitia kwa hivi sasa. Changamoto ipi hasa ambayo ulikutana nayo wakati unalea mtoto njiti?
Kwanza ni hawa watoto kwanza ni wadogo sana, alafu pia ni watoto ambao ni wanaumwa, yani ni sick babies. Kwa hiyo changamoto kwanza ni ile wasiwasi kama mama wanavyosema kwamba yani huwezi kujua kama mtoto wangu atapona au haponi. Ile ni wasiwasi ya kwanza. Kwa mimi binafsi hata maziwa yalikata kabisa kwa ajili tu ya ile uoga ambao nilikuwa nao. Kingine ni kwa sisi zamani tulikuwa tunafunga na kanga, kangaroo mother bags nani care. Lakini kwa hapa kama hii zawadi ambayo tumewapatia, naona inakuwa ni rahisi kwa mama kumweka mtoto wake, kumwangalia kwa urahisi zaidi kuliko kufunga kanga nyuma we mwenyewe.
Turudi kama Premature Babies, mkurugenzi, tumeona mission yenu ni pamoja na kuhakikisha mnaendelea kuzuia vifo ambavyo vinatokana na watoto njiti. Kama kampuni ama organization mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba hili swala mnalitokomeza kabisa?
Ni kutoa elimu kwa jamii. Tumeona watu wengi sana hawajui sababu ambazo zinaweza kupelekea kupata mtoto kabla ya muda, na ziko sababu ambazo zinaweza zikazuilika, na ziko ambazo haziwezi kuzuilika, na ziko ambazo hazijagundulika bado. Kwa hiyo kama Premature Babies Organization tumejipanga kutoa elimu kwa umma kwa kupitia vyombo vya habari, kupitia vipeperushi ambavyo tumeviandaa na leo tutavigawa, ambavyo vitawajuza watu na zile sababu ambazo zinaweza zikazuilika. Zikizuilika, tutapunguza idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Kama tunavyojua, katika kila watoto 10 wanaozaliwa mmoja anakuwa ni mtoto njiti. Na pia tukiangalia idadi ya watoto wanaofariki kabla ya miaka 5, watoto njiti wanaongoza. Kwa hiyo tukitoa elimu na watoto wakapungua ambao wanazaliwa kabla ya muda, tuna uhakika hata vifo vya watoto chini ya miaka 5 waliozaliwa chini ya umri vitapungua pia. Kwa hiyo huo ndo mkakati wetu.
Na wito wako kama mkurugenzi kwa Watanzania wengine ambao hawafahamu kuhusiana na elimu ambayo mnaitoa kama Premature Babies Organization Tanzania?
Kwanza jamii haina uelewa na wengi wanafikiria kama ni mkosi kupata mtoto njiti, wanaona kama ni laana kupata mtoto njiti, lakini kama nilivyokuambia kuna sababu zinazopelekea, na hii sababu inaweza ikampata mke wako, inaweza ikampata dada yako, inaweza ikampata mtoto wako. Kwa hiyo ni muhimu tuzijue hizi sababu na tuwapokea watoto kama ni watoto wengine. Sio unaenda kwenye jamii umerudi na mtoto, watu wanaanza kushangaa, mbona katoto kadogo, yani ile unakuwa kama unamnyanyapaa fulani. Kuna makabila wengine wanawapa kabisa jina hili, hili ndio jina, kama huyu ndio mtoto njiti yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuache huu unyanyapaa, ni watoto kama watoto wengine na lolote inaweza kutokea. Tukijifunza tutawapokea, na umma wa Tanzania nawapa rai tujiunge kuisaidia serikali katika kuongeza vifaa vya hawa watoto ili tuendelee kuya save maisha ya hawa watoto.
Nashukuru sana.
Asante.
Na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lion Hamisi Ali Martin, mimi ni secretary wa club ya Lions of Dar es Salaam Sky, na tuko hapa kwa kushirikiana na taasisi ya Premature Babies Organization of Tanzania kwa lengo la kuja kutoa elimu, pia kutoa zawadi mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika malezi ya mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Gloria Julius Ngelula. Ni mzazi ambaye na mtoto ambaye amezaliwa premature.
Pia napenda kutoa shukrani kwa Premature Babies kwa kuja kututembelea na kutupa elimu kuhusu uleaji wa premature.
Premature babies.
Tunashukuru kwa elimu yenu pamoja na zawadi ambazo mmetuletea sisi wazazi, tunapata faraja na tunatumaini kwamba kwa elimu hii ambayo tumepewa Mungu atatusaidia na tutasimamia effectively watoto waweze kukua. Pia na elimu ya kangaroo pia imetusaidia pia sisi wazazi jinsi ya kulea watoto wetu vizuri. Tunashukuru kwa hilo. Asanteni sana.
Jina langu ni Cleopatra Mokiwa, ni afisa uhusiano kutoka Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke, na siku ya leo ningependa kutoa shukrani kwa Premature Babies Foundation Tanzania ambayo imeweza kututembelea hapa na kutoa baadhi ya vifaa. Wameweza kutuletea kangaroo bags ambazo zitawezesha kina mama kubeba watoto wao na kuwapatia joto linalostahili. Tunaomba pia kutoa wito kwa taasisi nyingine ambazo zitaguswa kuweza kutuchangia vitu mbalimbali na kuwezesha kuongeza ubora katika maisha ya watu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwasi Lilian Masamaga, ni muuguzi mwandamizi katika wodi ya Kangaroo, lakini ni muuguzi kiongozi katika wodi ya neonato na Kangaroo. Tumekuwa na hii wodi zaidi ya miaka 15 sasa toka imeanzishwa. Tulianza na vitanda viwili, tukaja vinne, sasa tuna 8 na tumehudumia watoto wengi.
Tuambie kama muuguzi kile ambacho wamekifanya Premature Babies Organization Tanzania, kama muuguzi ambaye umehusika sana kulea watoto hawa. Unakizungumziaje kama muuguzi?
Yaani Premature Babies Organization, kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati sana kwa taasisi hii, kwa sababu taasisi hii iko pamoja na sisi, inaelewa umuhimu wa watoto njiti, imefanya mambo mengi na kila mwaka wamekuwa wanakuja hapa kwetu.
Na kuelekea maadhimisho ya tarehe 17 ambapo ni maadhimisho ya watoto waliozaliwa kabla ya muda, kwa maana kwamba watoto njiti. Na kama mkurugenzi wa Premature Babies Organization tumeona yeye kama mchango wake kuanzia leo tarehe 2 ameanza kugawa baadhi ya vifaa ambavyo vitakuwa ni saidizi kwa wazazi ambao wanalea watoto hao, lakini pia amezungumzia changamoto ambazo kina mama hawa wanakutana nazo, kwa sababu ametupa uzoefu kwamba yeye ni miongoni mwa wazazi ambaye ametokea kule, kwa maana kwamba miongoni mwa wazazi ambao wamejifungua watoto njiti ama wamejifungua watoto waliozaliwa kabla ya muda. Hapa ametuelezea kwa undani zaidi kile ambacho taasisi yake ya Premature Babies Foundation Organization Tanzania ambayo imekuwa ikifanya, na sisi kama Manara TV tupo hapa kwa ajili ya kumuunga mkono.